Neno harusi kichwani mwako huwa unafikiria nini kwa haraka haraka? Kichwani mwako huwa ni picha gani inakujia? Bwana, kila mwanadamu anatamani kutimiza kile ambacho kimeandikwa katika vitabu vitakatifu. Yani hapa nikizungumzia Waislamu, yani hapa nikizungumzia Qur'ani, wenyewe wanaamini kwamba duniani kuna sherehe tatu tu za kusherehekea. Ya kwanza ni kuzaliwa, ya pili ni kuoa, kama wewe ni mwanaume unaoa, kama wewe ni mwanamke unaolewa, na sherehe ya tatu ni kufariki kwako ama ni kufa kwako. Na hata hivyo hivyo katika vitabu vitakatifu vya Biblia pia wanaamini hivyo Wakristo kwamba sikukuu ambazo mwanadamu anasherekea duniani ni kuzaliwa, na sikukuu ya tatu ama sikukuu ya pili nikizungumzia ni harusi, na ya tatu ni pale ambapo unafariki, pale ambapo unafikia mwisho wako wa hapa duniani. Bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue muda wako kwa kubonyeza maneno mekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza na ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu kutokea hapa Africa TV. Utajipatia taarifa mbalimbali zikiwahusu ma celebrity wote wa hapa Tanzania, Diamond Platnumz, Rayvanny, bila kumsahau Konde Gang aka Harmonize, bila kumsahau mfalme mwenyewe Only One King Alikiba, bila kumsahau huyo pia. Bwana, habari ambayo leo nimekuletea na habari ambayo nimekuandalia bwana, kama wote tunavyojua kuna kitu ambacho kina trendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Nimeamua nikuletee, nimeamua nisiwe mchoyo wa fadhila, nimeamua tushare wote. Wetega masikio yako na muda wako tu kunisikiliza. Bwana, wote tunajua Rayvanny kwa sasa hivi ndio msanii namba moja Tanzania, bila kupinga, bila kupepesa macho. Ni msanii ambaye anapatikana katika mbuga za WCB. Ni msanii ambaye pia ana record label yake, yani hapa tukizungumzia Next Level Music, ni record label ambayo kiukweli inafanya vizuri. Ina msanii mmoja ambaye anakwenda kwa majina ya Maka Voice ambaye anafanya vizuri sana. Tumeona takwimu zake nyingi nyingi sana kwenye Boomplay. Ni msanii chipukizi ambaye anafanya vizuri, ni msanii ambaye anafuatiliwa pakubwa sana. Hii ni ushindi wote kutokea WCB, huu ni ushindi mkubwa, winning team kutokea Next Level Music. Bwana Rayvanny tunajua kwa hivi sasa ana mahusiano na baby mama wake Fahyvanny. Hii ni baada ya muda mrefu sana kuzozana ama kuzinguana kwa namna moja ama nyingine, kuonekana wakiwa wametofautiana kwa namna moja ama nyingine kwa kipindi kirefu sana. Tunakumbuka tu Rayvanny alikuwa anatoka kimapenzi na yule mtoto wa Kajala, yani hapa nikimzungumzia Paula Kajala, na tumeona ilikuwa ni big issue, ilikuwa ni big serious ambayo Rayvanny mwenyewe hakusita kuonyesha mahusiano yake yeye wazi kabisa kwenye mtandao wake wa Instagram. Rayvanny aliamua kuposti na kila mmoja anajua hilo, halipingiki. Lakini bwana, kuna vitu ambavyo kiukweli vilikuwa haviendi poa pale ambapo tu Paula Kajala alivyosafiri kwenda nje ya Tanzania, kwenda katika nchi ya Uturuki kule ambapo alienda kupata mafunzo yake ya kiudaktari. Tuliona mapicha picha ambayo yalikuwa yanaendelea huku Tanzania yakimhusisha Rayvanny kuhusiana kurudiana na Fahyvanny ama na Fahyma. Bwana, ilikuwa ni story ambayo kiukweli watu wengi sana walikuwa wanatamani kujua ukweli kwamba hawa watu wanarudiana ama kuna nini ambacho kinaendelea. Ni ngumu sana ku maintain distance relationship kwa kila mmoja. Bwana, unanielewa kile ambacho namaanisha. Distance relationship bwana, ni ugonjwa mkubwa sana, ni ugonjwa ambao kiukweli kila mmoja huwa ni wachache sana wanafanikiwa. Katika 10 kuna watatu au wawili. Bwana, kitu ambacho kiukweli kimekuwa trending sana hii ni kuonekana kwa Rayvanny kurudiana na Fahyma. Kulitokea mambo ambayo Rayvanny mwenyewe bwana huwa ndo mwanzilishi wa hichi kitu ambacho kinaendelea. Bwana, tuliona Rayvanny baada ya kwenda katika nchi ya Marekani kule ambapo alienda kuperform katika zile tuzo kubwa kabisa za dunia alipokuwa na msanii Maluma. Tuliona Rayvanny baada kabla ya siku ya safari, tuliona alichukua mtandao wake wa Instagram, alitumia mtandao wake wa Instagram kwenye Insta story kumposti Fahyma na kufuta kwa dakika ambazo zilikuwa ndogo sana kama dakika 2 hivi dakika 1, lakini mtandao kama unavyojua unahifadhi data na unahifadhi vitu vingi ambavyo unavifanya wewe kwa ajili ya baadaye kukukumbusha kuwa ulikuwa unafanya hivi kwa makusudi haya na kwa nini umefanya hivi. Tuliona Fahyma alipostiwa na Rayvanny na tukaona mambo mengi yaliendelea na mambo mengi sana yalikuwepo yakiendelea. Bwana, hawa watu kiukweli leo rasmi na kuthibitishia kwamba hawa watu kiukweli wamerudiana kwa asilimia 99.9. Hii ni kutokana na kwamba hii leo kuonekana picha zikiwaonyesha hawa watu wakiwa pamoja, zikionyesha hawa watu wakiwa katika shamra shamra za kufunga ndoa, wakiwa katika shamra shamra za kusherekea kurudiana kwao, kusherekea kuingia kwenye mahusiano ambayo ni halali kabisa, ambayo yamemtanguliza Mwenyezi Mungu. Bwana, achana na mahusiano yale ambayo mnakaa tu mwisho wa siku mnaendelea kuwa na mahusiano ambayo hayajapatiwa blessing kwa kutoka kwa Mungu. Lakini tumeona hii leo picha ambazo zinaendelea kuzagaa kwenye mitandao ya kijamii zikiwaonyesha hawa watu wawili wakiwa wanafunga ndoa. Ni furaha kubwa sana kwenye familia ya Next Level Music na ni furaha kubwa sana kwa WCB kuhakikisha Fahyma anaolewa tena ama anarudiana tena na Rayvanny. Haikuwa kwamba walifunga ndoa, lakini tunakumbuka tu walikuwa na mtoto, walibahatika, Mungu aliwabariki mtoto kwa majina anakwenda kwa Jaydan. Wengi tunamjua huyu mtoto wa kina Rayvanny, tunajua mtoto huyu bwana alikuwa ana play part kubwa sana kuhakikisha wazazi wake hawa wanarudiana. Bwana, wengi tunajua malezi ya wazazi wote wawili yana faida kubwa sana. Nikizungumzia malezi ya baba na mama kumlea mtoto wao kwa pamoja huwa yana faida kubwa sana, na malezi ambayo ukitofautisha malezi ambayo wanalelewa na mzazi mmoja, labda ni single parent, labda ni single mother ama ni single father, kuna madhara makubwa sana tunaona na tunajua madhara yake ni makubwa sana. Lakini tumeona mtoto Jaydan ameplay part kubwa sana kuhakikisha wazazi hao wanarudiana. Tulijua tu Rayvanny hawezi kudumu na Fahyvanny, hawezi kudumu na Paula Kajala kutokana na kwamba bado ni kijana mdogo sana, ni binti mdogo sana kuhimili ama kwenda sawa na Rayvanny. Na Rayvanny ni star mkubwa sana, wanawake wangapi wanamfuata, na inaonyesha kwa kiasi kikubwa sana Rayvanny ameshindwa kuzuia hisia zake na kuamua kurudi kwa baby mama wake. Yani hapa nikimzungumzia Fahyvanny, mama Jaydan bwana, ni furaha kubwa sana kuona hawa watu tena wamerudiana na wamekuwa kitu kimoja, na ni furaha kubwa sana kwa kila mtu ambaye alipenda hawa watu warudiane. Ni blessing kubwa sana. Tunaona picha kama unavyoona hapa, ni harusi kubwa ambayo inafanyika. Tumeona meneja wake Rayvanny, yani hapa nikimzungumzia Chibudi Chibude, nikimzungumzia Simba aka Diamond Platnumz. Tunaona ni furaha kubwa sana kuona hawa watu wamerudiana tena na ni sherehe kubwa sana. Bwana, tutegemee mambo mengi sana kutokea kwa hawa watu wawili kurudiana, ni kitu kikubwa sana. Tutegemee labda kuna mtoto mwingine anakuja, mdogo wake Jaydan. Bwana, kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia ama kututembelea chaneli yako pendwa ya Africa TV, ni kwamba uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa kwanza na ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu kutoka hapa Africa TV. Big up yourself, thanks for your time. Asante kwa kunisikiliza. Uwe na siku.